Mabibi na mabwana wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Nikufahamishe vile hali ilivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla nitamatishe hii kanda. Sasa Rais wa Kenya William Ruto na mawaziri wameonekana kumjibu aliyekuwa rais humu nchini Uhuru Kenyatta kwa kile ambacho kinasemekana kwamba matamshi aliyoyatumia yanadaiwa kuwa ya uchochezi. Ni kivipi Rais William Ruto amemjibu Uhuru Kenyatta na mawaziri wengine? Hayo ndio tunaenda kuangazia kwa undani. Kabla niendelee, na shukuru wote ambao ni subscribers katika channel hii ya Omokenya TV. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kuwafungulia milango ya mibaraka kila wakati. Na ikiwa unatazama hii kanda ama umekuwa ukitazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu, nawe barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kabla niendelee, kwa unyenyekevu na heshima kubwa na kusitu, ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini, naomba tu kaweze kubonyeza ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tukiweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV wameweka kanda ambayo inastahili kutazamwa. Usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Karibu na asante kwa kutii ombi langu, barikiwa. Karibu nikufahamishe zaidi. Siku ya Ijumaa, aliyekuwa rais wa nne katika taifa letu la Kenya, Uhuru Kenyatta, alionekana kutoa matamshi mazito kwa vijana wa Gen Z humu nchini na kuambia vijana hao kuhakikisha kwamba wanapigania haki zao na kuhakikisha kwamba kile ambacho ni chao kisije kikachukuliwa na mtu mwingine baadaye waanze kulia, kwa sababu future ya vijana inaanza sasa hivi. Matamshi yale ambayo aliyoyatumia siku ya Ijumaa wakati alikuwa kwa mazishi ya binamuye, naomba tumsikize, kisha baadaye nikirudi nitaweka sauti ya Rais William Ruto vile amemjibu na mawaziri wengine serikalini. Tumsikize Uhuru Kenyatta vile aliwaambia vijana wa Gen Z siku ya Ijumaa.
Shida ya watu siku hizi, everybody ana sijui mumeogopeshwa, sijui even you gina, ninaona rudi uingie hii maGen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo akaa hapo mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa kaa hapo tu, kuna kitu inadumu.
Matamshi hayo yameleta mixed reactions kwa serikali ya Rais William Ruto. Sasa Rais William Ruto leo amemjibu wakati alihudhuria sherehe ya maombi ya interdenominational ambayo ilifanyika katika eneo lile la Cheptais Boys High School, shule ambayo inapatikana kule katika eneo bunge wakilishi la Mount Elgon katika kaunti ya Bungoma. Rais William Ruto aliposimama mbele ya Wakristo, hivi ndivyo aliweza kumjibu Uhuru Kenyatta.
Kama wazazi, kama serikali, kama viongozi, tusiwapiganishe watoto wetu. These young people of Kenya, they don't need violence. They don't need confrontation. They want opportunities. They want jobs. They want opportunity to engage in business. That is what we should be doing as leaders, instead of inciting them to violence, to destruction, and many things that will not solve their problem and will not solve the problem of our country. Kwa hivyo.
Umesikia ya kwamba ameomba wale ambao wako serikalini, wale ambao ni viongozi, wajitenge na masuala ya uchochezi, madai ambayo Uhuru Kenyatta anawekelewa kwa kile ambacho aliweza kukizungumza siku ya Ijumaa. Waziri katika Wizara ya Mazingira humu nchini, Aden Duale, naye ameweza kumlaumu vikali Uhuru Kenyatta kwa kutumia matamshi ambayo anayoyadai kwamba ni ya kuchochea vijana humu nchini na kusema kwamba jambo hilo sio la kufurahisha. Tumsikize Aden Duale.
But it is very unfortunate if we, the leaders, current and former, if we set the stage where we tell the young people of our nation to commit acts of violence, acts of disobedience, I think we will lose the moral high ground. You had an opportunity to lead the country. Do not ask young people and encourage them to commit violence. Encourage them to keep peace and stability of our country. Let us encourage our young people, the future of the nation, into acts of violence.
Now, I want to put this into perspective. Kabla niendelee, kulingana na wewe, vile unaona matamshi ambayo Uhuru Kenyatta aliyoyatumia ni ya uchochezi, utatuandikia kwa comment section. Lakini tuwe na amani, tudumishe amani, tuwe na umoja na upendo ili tusongeshe taifa letu mbele, kwa sababu hatuna taifa lingine ila tu tuwe na upendo vile tumekuwa tukipendana kila wakati. Hii ishara inaonyesha nini? Je, Uhuru Kenyatta ako kwa ushirikiano na urafiki wa undani na rais wa sasa William Ruto? Kulingana na matamshi haya ambayo yanaendelea kurushwa kutoka upande huu mwingine, kutoka upande huu mwingine, ni ishara tosha kwamba hawako pamoja. Ikumbukwe kuwa wandani wa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta wameapishwa na kuingia afisini kama mawaziri. Mutahi Kagwe ni mwandani wa Uhuru Kenyatta, naye aliapishwa na kuingia afisini kama waziri wa kilimo. William Kabogo ndiye ameweza kuapishwa na kuingia afisini kama waziri wa wizara ya mawasiliano, na Lee Kinyanjui ameapishwa na kuingia afisini kama waziri wa biashara, ukipenda trade. Kumaanisha huenda Uhuru Kenyatta alikuwa na subira tu watu wake waingie serikalini ili aanze kumkosoa William Ruto. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea katika siasa? Siasa, kuamini mtu ni jambo ambalo liko na kizungumkuti. Maana wengi walikuwa wamesema ya kwamba Ruto na Uhuru Kenyatta wameshikana kuwa kitu kimoja kwa sababu ameleta wandani wake katika serikali vile alivyoleta wandani wa Raila Odinga wakaingia katika serikali, wakaunda serikali ambayo inatambulika kama broad-based government ya kujumuisha ama kuleta watu wote pamoja. Sasa hii ni ishara tosha kwamba kuna mchezo ambao unaendelea kuchezwa katika ama kati ya wanasiasa humu nchini, na huenda Uhuru Kenyatta asimuunge mkono kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto. You never know. But vile ninaona tena, huenda Uhuru Kenyatta alikuwa tayari kushirikiana na Rais William Ruto kisiasa, lakini baada ya kusemekana kwamba ama kudaiwa kwamba wamesalimiana wakati Ruto alimtembelea Uhuru Kenyatta kule Ichaweri, mixed reactions zikaanza hapa na pale, watu wakaanza kumlaumu Uhuru Kenyatta, wengi wakisema hana kura, wengi wakisema ushirikiano wake hautadumu. Huenda hayo yote yaliweza kusababisha Uhuru Kenyatta kuvuta kamba nyuma kidogo na kujitoa katika ushirikiano ambao alikuwa tayari kuunda tena na Rais William Ruto, kwa sababu umeona madai yakisemekana SHA haifanyi kazi, unemployment katika taifa letu la Kenya, masuala ni mengi, development hapa na pale. Akaona hapa sasa, mimi ni kiongozi ambaye alikaa mamlakani kwa miaka 10, wacha tu nirudi nyuma nisubiri nione vile kunaenda baada ya watu wangu kuingia katika serikali, kisha baadaye nitafanya uamuzi. Ndio maana huenda aliweza kusema ya kwamba vijana, imefika wakati wa kujitetea, kwa sababu hakutakuwa na mtetezi yeyote ila tu wajitetee wao wenyewe, jambo ambalo limeweza kukasirisha wale ambao wako serikalini na kusema ya kwamba matamshi hayo ni ya uchochezi. Ikumbuke kwamba waziri wa Rais William Ruto ambaye ni Muturi naye amekuwa akionekana kuilaumu serikali ambayo anayoihudumia kama waziri wa utumishi wa umma. What do you think? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba tu kwa unyenyekevu kaweze kusubscribe kwa kubonyeza kidude kiko hapo chini kimeandikwa subscribe. Ukimaliza, kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, na usisahau kutupea a like ukipenda thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.